Wako, kila kitu chako kiingie hapo, kibaki na hicho ambacho natakiwa kutuma pesa. Sasa ukishajikusanya ndio utaanza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ile ya mwisho unaotuma. Hautakorogeka katikati. La sivyo utajikuta ndani ya utendaji wa wokovu kunatokea shida, na matokeo yake ile taarifa ambayo uliipata hautaweza kuitekeleza vizuri. Kwa hiyo wengi unakuta taarifa ya wokovu ambayo tumeipokea inakuwa ngumu, haitekelezeki, mpaka wokovu unaonekana mgumu kwa sababu ya kushindwa kuruhusu imani ikabeba ili mimi kuweza kupenya katika hili, na matokeo yake najikuta nazunguka zunguka. Sasa watu wengi wanasema tuna imani ama nina imani, lakini wameibeba imani yao wenyewe. Yaani imani anayosema mtu ama watu wengi ama baadhi ni imani ambayo mtu anakuwa ameibeba imani yake mwenyewe, sio hiyo ambayo tunayojifunza. Utajiuliza maswali, kwani kuna imani ngapi? Imani ni moja tu ya Kristo Yesu, ndio tunaojifunza. Lakini hizi imani nyingine ndio ambazo shetani anazipandishia madirishani, kwamba zinakuja zinakaa kwenye mfano fulani ambao ndio zinachukua ufahamu wa mtu na kumfanya mtu ama kuifanya imani ya kweli ya Kristo iwe adui ya mtu. Kwa sababu mtu anasema ana imani alafu hatekelezi, hawajibiki katika ile imani anaosema kwamba ana imani. Kwa hiyo sasa unakuta tayari kuna imani ya kupandishiwa madirishani ambaye shetani anapandisha imani, kuna imani zake zinazotoka kwake anazipandishia madirishani. Kwa hiyo mimi nabeba imani yangu mimi mwenyewe, na imani hiyo ninayoibeba ni ipi? Ni imani ambayo inampa mtu ama inamfanya mtu anasema ana imani ya kufika mahali fulani, nina imani ya kufika mbinguni kwa sababu tunataka kwenda mbinguni, lakini hana imani ya neno alilolisikia, kwamba tunarudi kwenye neno la mwanzo, kwa sababu neno la mwanzo likikaa ndani yangu, mafundisho ninayofundishwa yatakaa, yataeleweka ndani yangu. Yanashindikana kueleweka, yanakuwa taabu ndani yangu kukaa, inakuwa taabu kutendea hata kazi, kwa sababu kuna kitu kile cha kwanza ambacho ndio foundation, ndio msingi ambao mimi katika maisha yangu yote natakiwa nisimame kwenye msingi huu, alafu nakuwa sisimami pale. Kwa hiyo ninapo mahali kwengine ninakosimama, kila maneno ninayopokea yanabaki yako, yanafanya kazi tu pale wakati huo, lakini hayawezi kunisogeza kanifikisha mbali. Kwa hiyo watu wanabaki na imani ya jinsi gani watawezeshwa ama kuweza kuishi hapa duniani katika yale ambayo naweza nikayapata, lakini sio imani ya kunifikisha kutoboa milima, mabonde, miamba na nikaingia mbinguni, ambayo ndiyo imani hiyo inabebwa na lile neno nililolipokea mara ya kwanza ama siku ya kwanza, kwa sababu nilipookolewa sikuokolewa kwa ajili ya kuishi duniani, niliokolewa kwa ajili ya kuingia mbinguni. Niliokolewa sio kwamba nipewe mikate, niliokolewa kwa sababu niliambiwa nitaurithi ufalme wa Mungu, kwamba nita escape jehanamu, nitaingia mbinguni nikifanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo haya mengine sasa ndio unakuja kuelewa kwamba hizo imani ninazosema zinamuingiza mtu kwenye kuamini sana katika yale yaliyoko ambaye ataniwezesha mimi kuishi hapa duniani, lakini kile ambacho kinatakiwa kinibebe mimi, kinifikishe kwenye hatima yangu, hicho najikuta ndani ya wokovu nikiwa katikati sikiamini tena. Na hapo ndipo tunapokuta kwamba kanisa la leo halitaki kusikia mafundisho, hawataki, kwa sababu wana vitu vingine ambavyo imani yao imejengwa kwayo, na mkondo ama uzalishwaji wa imani anayosimamia mtu huyu, hata kama anasema anamwamini Yesu, sio imani hiyo na kanuni ya Mungu, sio hiyo bwana, sio hii, sio hiyo. Kwa sababu gani? Imani hiyo siku zote kama tulivyosema inapasua miamba. Ilipasua bahari ya Shamu, ingepasua hicho ambacho kinanizuia mimi nisipende neno la Mungu, ingepasua hicho ambacho kinanizuia mimi nisipende maombi, ingepasua hicho ambacho kinanizuia mimi nisipende kwenda kanisani, ingepasua hicho kinachonizuia mimi nisipende kumtumikia Mungu, ingepasua kila kitu ambacho kinanitenga mimi na Kristo. Lakini ili mradi imani hiyo inaamini tu katika vile vitu ambavyo nitakavyovipata kwa ajili ya mimi kuishi, hiyo imani kaichunguze sana kama uko hapa na una imani hiyo.
Kaichunguze sana, ni imani ambayo haitokani na msingi wa kimungu, kwamba itakujenga katika msingi wa vitu viharibikavyo. Akijua shetani kabisa, siku ukiondoka mali yake unamwacha hapa hapa, wewe unaenda zako. Kwa hiyo sasa huko utaenda kujibu mwenyewe nini ambacho kilikufanya mpaka ukawa hivyo. Na asubuhi tumeambiwa, atakuuliza kwani wewe ulikuwa hujui? Si tumeambiwa hapa asubuhi. Bwana mwanzo anakuambia njoo kuna asali kuna nini. Baadaye atakwambia kwani wewe ulikuwa hujui? So imani, tunapojifunza habari ya imani tunajifunza habari ya kitu kingine. Sasa imani hii ambayo inanisimamisha mimi kwenye msingi wa Kristo Yesu, nikiisababisha, nikikochoa, nikivuruga ikageuka kuwa adui kwangu, kuna hatari ya mimi kuto kuingia mbinguni. Hata kama nitakuwa na nini na nini na nini huko duniani, lakini kuna hatari ya mimi kuto kuingia mbinguni, kwa sababu shetani atawekeza vidokezo vyake kupitia imani hiyo aliyoipandishia dirishani, na mimi ndio, na hiyo ndio itakayokuwa inanifariji na kunipa mimi kuona kwamba niko sawa kwa sababu Mungu anafanya hivi. Ni Mungu yuko na mimi kwa sababu ananibariki. Mungu yuko na mimi kwa sababu sijui mlango umefunguka. Mungu yuko na mimi. Kumbe ni malango ya adui yako wazi kwa ajili yako wakati wewe hujui, na mimi kumbe nishakuwa adui wa imani. Kwa hiyo kuwa adui wa imani ina maana imani haiwezi kufanya kazi kwangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakosa nguvu, inakuwa haina uwezo wa kufanya. Sasa hichi ndio kilifanyika kwa taifa la Israeli. Mtu anaweza akawa na imani ya kwenda kufika mahali fulani, lakini hana imani ya kile ambacho anatakiwa kwenda nacho ili kwenda kukifanya. Unakuta mtu anasema anaenda mahali fulani kufanya kitu fulani, lakini sijui kama nitafanikiwa, sijui hata sijui itakuwaje, sijui kama itakuwa, hata sielewi, ngoja tu niende, ngoja tu niende nione itakavyokuwa. Sasa tayari hapo pana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo pana nini? Pana shida. Hata kama mlango utakuja kufunguka, lakini kuna shida ndani ya mtu huyu kupitia swala zima la imani, na imani amekuwa ni adui yake. Kwa hiyo watu wengi, ama kuna baadhi ya watu wanaosema kwamba wana imani, lakini hawana imani ya neno alilosikia, ambalo kama mtu hana imani juu ya neno alilolisikia, mtu huyo ataanguka mbele ya safari yake. Yaani ataanguka kwa manake atashindwa kuendelea na kuna mahali atafika atakwama. Atashindwa kuendelea na safari yake, na atakapofika mahali atakapokwama kwenye safari yake, ni kwa sababu tu imani alionayo haina grounds, haina mahali pa kusimamia, kwa sababu hakuna kitu ambapo anasimama kwayo. So imani inabaki hewani, kama tunavyosema, haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo haiwezi kunifikisha, siwezi kufika. Nitafika katikati nitatumbukia, nitafika katikati nitajikuta nimeishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tuangalie haya matendo ya imani kwa haraka haraka ni nini? Matendo ya imani ni nini? Kwa sababu imani ina matendo. Matendo ya imani ni nini? Matendo ya imani ni mtu kusimamia. Matendo ya imani ni pale mtu anaposimamia. Matendo ya imani ni pale mtu anaposimamia lile neno alilotamkiwa ama lililotamkwa kwake hadi litokee. Matendo ya imani ni mtu kusimamia lile neno lililotamkwa kwake, kwa maana labda alilisikia ama alinia kufanya. Kwa hiyo limezungumza ndani ya moyo wake, Roho wa Mungu amesema ndani yake, moyo wake umekuwa na shauku na matamanio. Kwa hiyo imani, matendo ya imani ni pale mahali ambapo nitabaki nimesimamia hilo hadi litakapokuja kutokea. Sasa tukizungumza habari ya matendo, ni ule muda sasa, na nakumbuka nilishasema hivi, ni ule muda ambao ni wakati ya tangu niliposikia, tangu nilipowaza, tangu nilipodhania, tangu nilipopata shauku hadi jambo lile likaja kutokea. Maana sasa tendo lile linakuja kutokea katika uhalisia kwa sababu mimi nimeingiza imani yangu katika matendo. Matendo kwanza, namba moja, ya kuamini kwamba lile jambo litatokea. Hiyo ni namba moja, ya kuamini kwamba lile jambo litatokea. Ndio maana anasema Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6. Kila anayemwendea Mungu kwanza aamini ya kwamba Mungu yupo. Na hiyo hiyo Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu akisitasita, roho wangu hana furaha naye. Kusitasita ni tuseme kwamba ni silaha ya kuua matendo ya imani. Kwamba kusitasita ni silaha ya kuua matendo ya imani. Ninapokuwa nimeambiwa ama nimesikia neno, nikaondoka na force, nikafika mahali nikaanza je ikitokea hivi? Je ikiwa hivi? Tayari ile silaha imeinuka ya kusita. Kwa hiyo inanisitisha kwanza mwendo kabla haijanirudisha nyuma. Nitasimama hapo mahali kwa muda. Mwendo wangu mbele hauendi, nyuma sirudi, niko hapo nimebaki nimesimama. Naanza sasa kuyatafakari yale. Hivi kweli na kweli ikitokea hivi je? Mimi nimeambiwa ni alafu ikiwa hivi, alafu ikiwa hivi. Kwa hiyo pale tayari kitendo cha mimi kuwa pale kwenye kusitasita, tayari matendo ya imani yanakufa. Kwa sababu ule mwendo unakuwa unakatika. Na kama mwendo unakatikia hapa, hata kama nitaenda nilikuja, alafu nitaanza sasa naye huku sasa kwenye kichwa, kile ambacho nilichokuwa nacho ambacho ndio nilikuwa nakiendea mpaka nikatoka ile speed, hakitakuwepo ndani ya moyo. Kitakuwepo kile ambacho je ikitokea hivi sasa ngoja nianze kujipanga mapema, ikitokea hivi tayari nianze kujiandaa. Unaanza kubeba silaha, yeye ni silaha ya kukuzuia sasa ama kuzuia matendo ya imani. Kwa hiyo anaanza kuleta wenzake, silaha zingine zinakuja kusaidiana naye ili kuhakikisha kabisa kwamba lile jambo halitokei kwako. Ndiyo maana hicho ndio kilifanyika pia kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo anaanza kukuletea vitu vya nyuma, atakuja mwingine, ataletwa mwingine, atakuwazisha huko, atakuwazisha hivyo, atakuwazisha hivi, mwingine atakuvunja moyo hivi. Yaani wewe uko peke yako sasa hiyo, hakuna mtu ashazungumza na wewe. Hakuna mtu hata mmoja ashakuja kusema na wewe kitu. Kila kitu kinafanyika ndani yako wewe mwenyewe. Ndiyo yote haya yanafanyika kwa sababu zile ni roho zinafanya kazi ndani. Kwa hiyo zinapingana, zinapingana, zinapingana mpaka inafika mahali zile silaha zinaua yale matendo yote, kwa sababu matendo ni kile nilichokiamini na nikaamini ya kwamba itakuwa. Sasa ninapofika kwenye hatua ya kwamba sasa siamini tena kwamba kama inaweza kuwa, kwa sababu kuna taarifa nimeshaipokea kwamba inaweza isiwe. Sasa ile taarifa ya kwamba inaweza isiwe ndiyo nitaanza kuifikiria na kuanza kutekeleza wajibu wa inaweza isiwe. Kwa hiyo nitaanza kutengeneza mazingira ya kujiandaa katika kutimiza kile cha yawezekana isiwe, kwamba je, isipokuwa sasa alafu itakuwaje? Niweke nauli yangu kabisa kabisa, au amenituma amenipeleka porini, naweka nauli yangu kabisa kabisa, ikitokea na kutokea mimi huyo. Kwa hiyo unaona uwezi utende, yani matendo yale yalishakufa ile imani. Kwa hiyo wewe hata ukifika katika eneo hilo, hata ukikaa kwenye eneo hilo kwa miaka 10, hakuna kitu kitatendeka kwako. Kwa hiyo unakuta mtu ulifeli kabla jambo halijatokea, lakini mimi sijui kwa sababu nilimfanya imani akawa adui yangu, kwa sababu niliruhusu kusitasita kukaingia ndani yangu. Sasa na kusitasita kule kukanifanya mimi nisimwamini Mungu. Na yeye Mungu alishasema kwamba kila amwendeaye naamini kwanza kwamba yeye yuko. Mimi nishaamini kwamba inaweza isitokee, na kwa hiyo kwa sababu inaweza isitokee, ina maana yule aliyesema nienda anaweza asifanye, ama akaniacha, ama akanisahau. Kwa maana hiyo simwamini kwamba yupo. Sasa atafanyaje? Si unaona hamna kitu hapo. Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo matendo ya imani yanatakiwa mtu unabaki naye, unasimama hapo hapo, unasimama hapo hapo, unasimama hapo hapo. Hata wakisema ndio alisimama nani? Elisha. Elisha wakati anatakiwa kupokea lile vazi, ile mafuta, nguvu ile ya Elia, si walimkatisha tamaa? Elia alikuwa na chuo cha manabii, alikuwa anawafundisha wale wanafunzi wake, tena manabii wanafunzi wake wanamwambia yeye kwamba wewe, huyo jamaa unayefuatana naye huyo, kwa taarifa yako, kama hujui sisi manabii tushajua kwamba hata kuwepo, kwa sababu Roho alishatufunulia. Kwa hiyo unayekwenda naye hakuna mahali unaenda. Lakini kitu ambacho hawakujua wale ni kwamba Ni nini Mungu alitaka Elisha awe nacho kutoka kwa Eliya ambacho ili aweze kukipata lazima ambatane naye? Lazima ambatane naye. Kwa hiyo sasa wale wanapomkatisha ile tamaa, Elisha alijua hilo, akawaambia nyamazeni, msinipigie makelele hapa. Najua sana kwamba yeye anaondolewa, lakini acheni. Haleluya. Atakuacha huyo, sio anafanya nini? Tunaona sisi tumeondoka. Najua sana, lakini acheni, kwa sababu wewe hujui Mungu amekusudia nichukue nini kwa huyu, ili itanisaidia nini kwenye safari yangu. Elisha ndicho ambacho alichokuwa amesimama nacho, kwamba ndio wakati wa Eliya umefika unaondoka, sawa. Nyinyi manabii wote nyinyi alikuwa ndio mwalimu wenu anawafundisha. Mbona hakuna hata mmoja hapa anayesimama kama Eliya sasa? Nani anayesimama? Lakini ile huduma, ile karama, ile kazi ambayo alikuwa anafanya Eliya, ilikuwa lazima awepo mtu wa kumthibitisha Mungu katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, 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 lakini kumbe Elisha alikuwa amejua. Wakamzuia, wakamzuia, lakini akasema msinisumbue. Eliya mwenyewe alijaribu kumzuia. Kwa maana yake ni kwamba neno lenyewe ulilolisikia unaweza ukaanza kuliona linabeba ugumu ndani yako, kwamba hili neno naliona ni gumu sana, kwamba halitekelezeki, kwamba haliwezekaniki kufanyika. Mbona katika akili zangu za kibinadamu naona kwamba haiwezekani? Hilo neno linaweza likageuka likawa gumu kwako na likaonekana kwamba halitekelezeki. Lakini pamoja na yote, kama jinsi ambavyo Eliya alimwambia Elisha kwamba mimi nimetumwa niende, kwa hiyo wewe huwezi vuka na mimi, naenda Betheli, wewe kaa hapo nisubiri. Elisha akamwambia sikusubiri, tutavuka wote.